Nikizungumza jambo moja tu la siasa, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kama venye Mheshimiwa Kitilai na Mheshimiwa Majority Leader amekuomba, wewe tuachie hii watu, tufundishe hao adabu. Mimi hata sasa sitakuwa nikibeba rungu moja, nitabeba rungu mbili, ndio akileta ujinga mimi nagonga hao. Sisi we know these people, we know they are thugs. Huko mmoja huyu ambaye alikuwa anaiba mashamba ile ya Ruaraka, alipoingia the first cabinet, Your Excellency, alikuwa anapatia mtu alikuwa anaitwa Bob Coleman shida, kwa sababu alikuwa anataka ile pesa ya drop calls. We know that. Na hiyo ilikuwa yote nothing but thuggery and theft. You know, Your Excellency, you are above these people completely. Na najua kweli ni ile utu, saa zingine unakasirika sana, lakini wachia wale watu ambayo watakasirika na wamalize, kwa sababu ile development sisi tunaletewa hapa ni kitu ambayo Your Excellency umefanya. Mimi nilikuwa ODM sana na mimi ni mtu wa ODM, lakini tumeshikana katika broad base tuhakikishe ya kwamba tumetoa watu wetu kwa poverty. Hii reli ambayo umeleta sasa, it is no longer the lunatic express, but it's an economic express. Hautaona sisi tukisema tuko na shida, serikali isaidia. Wewe kama president umetutengenezea njia. Kama ni development, wewe zungumzia development throughout. You are doing a very good job. Hii maneno ingine hii ya street, wachia wale watu wameishi street vizuri, ndio tuoneshe hii watu street inakuanga namna gani, because we cannot allow people to bring divisive politics in this country. We're at a time when we are developing as a nation, and that is what we want.